Abdalla tumekuwa naye zaidi ya miaka 10 ndani ya uwanja huu wa maonyesho wa Mwalimu JK Nyerere, na amekuwa anashiriki maonyesho ya Sabasaba kwa ufadhili wa TanTrade. Kwa hiyo alipokuja na wazo hili mwaka jana kwamba anataka kurithisha wenzake, tukaona ni nafasi nzuri sana ya sisi kama TanTrade, kwa sababu sekta ya nguo ni sekta ya kipaumbele kwa TanTrade na kwa taifa. Lakini pili, tuna wajibu wa kusaidia vijana wa nchi hii waweze kujiendeleza na wenyewe kuchangia kiuchumi katika uchumi wa nchi yetu. Lakini tatu, tunaamini kabisa kwamba walemavu tunawajibika kama taasisi, lakini kama binadamu kuwasaidia waweze na wenyewe kusimama wenyewe na kuweza kuzalisha. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha hii kozi kushirikiana na mwenzetu Abdalla Dokta, ambaye sasa hivi anaitwa Dokta Abdallah Nyangalio. Na mwezi wa 10 tulipoanza mwaka jana, watu walikuwa nadhani kwamba itakuwa ni nguvu ya soda. Lakini leo tumemaliza miezi 7, tumepata wahitimu 7 na hawa hawaoni, wametengeneza nguo 60, wamezipeleka kwa kituo cha watoto yatima kule Tuangoma, ni yatima na hawaoni. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba walemavu wa macho wasioona wameweza kuwasaidia wasioona yatima. Hii ni ujumbe mzito sana katika jamii ambao tunaomba sana kila mmoja aweze kupokea. Lengo letu nini? Lengo letu tunataka hawa nguo watakazokuwa wakitengeneza tuziingize kwa kishindo kwenye soko la ndani. Kwa hiyo tunaomba wenye supermarkets wajitolee, waweke shelves. Zile shelves tutaweka hizi nguo na zitakuwa zina ujumbe kwamba zinatengenezwa na watu walemavu, na watu watakuwa wanaguswa kwa ubora wa nguo zao, lakini kwamba wanachangia wenye ulemavu waweze kuchangia na wenyewe katika uchumi. Lakini la pili, tunataka tuende kwenye soko la Afrika Mashariki na Kati, ambapo Abdalla tayari ameshashiriki kwenye maonyesho ya Kenya na Rwanda. Tunataka sasa tuwaingize na hawa wenzake ambao wamesoma katika kozi hii waliohitimu leo, na baadaye tunalenga soko la AGOA kwamba nguo zao zitakuwa zinakwenda kwenye masupermarket makubwa Walmart na mengine, kwa ajili ya kuweza kuonyesha namna gani tunaweza tukachangia katika uchumi na kutake advantage ya fursa ya AGOA kuhakikisha kwamba walemavu nao wanajenga uchumi wao, uchumi wa kwao binafsi, lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla. Hayo ndio malengo yetu makubwa, na tunaomba wale wote ambao wanaguswa na hili wasaidiane na sisi katika kuwaendeleza hawa na kuendeleza sekta ya viwanda. Na unaposema sekta ya viwanda, vyerehani vinne vinajitosheleza kusema ni kiwanda kwa tafsiri ya SIDO. Kwa hiyo tunaomba mje wakati wa maonyesho ya Sabasaba, walemavu hawa watakuwa kwenye banda la Tanzania, muweze kuona maajabu ya mlemavu kushona nguo nzuri, na baada ya hapo tuungane kwa pamoja kuweza kushirikiana kuwaendeleza. Nawashukuru sana, asante.